Mimi naitwa Okanga from Kholera Ward, Kakamega County, Matungu constituency, bunge ya Jacaranda, mwananchi. Kama wewe ungekuwa ghetto president unajulikana zaidi, hiyo bunge ya Jeevanjee ingekuwa inawika. Unasema umeingia kwa siasa kitambo. Mimi nimemaliza kwa siasa hata mwaka haijaisha. Angalia Jacaranda venye inatisha, inatisha mpaka Ruto. Kwa sababu gani ya Okanga? Mwaka haijaisha. Wewe umekaa Jeevanjee miaka ngapi? Umetengeneza nini Jeevanjee? Hii mambo yako ya goons ndio imefanya Jeevanjee ikavunjika. Unapewa pesa, unatengeneza tu goons, unasambaratisha. Imefungwa juu yako. Tena unakuja Jacaranda, hatutakubali Jacaranda ifungwe juu yako. Hatutakubali. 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 Si uliniambia kwa simu uko na vijana. Na wewe fanya hivi. Nakuambia hivi. Na wewe kuja Jacaranda, ndio utajua hata pia mimi niko na vijana. Kila mtu akae kwake. Kaa Jeevanjee, mimi nikae Jacaranda. Au nionange Jeevanjee? Kaa Jeevanjee, mimi nikae Jacaranda. Si uliniambia ukanitisha ati ukitaka simu yangu ya siri utaipata. Kuja Jacaranda ndio utajua mimi ni nani. Kama sasa kila mtu akule kwa area yake. Kila mtu akule kwa boma yake. Wewe enda ukule Jeevanjee, mimi nakule Jacaranda. Kwa sababu hiyo Jacaranda pasipokuwa na Okanga pale na wananchi wa Jacaranda wale wanishika mkono kutoka bunge ya mwananchi Jacaranda. Na mimi nataka nishukuru watu wa Jacaranda. Mumeona Gaucho kiumbali na zile vitu anafanya. Mumemuona. Mumemuona. Don't allow nonsense Jacaranda. Don't allow nonsense. Wacha akuje tupatane naye. Hatuwezi kubali uharibie baba. Ati umetumwa, hatuwezi. Sisi baba asipokukataza, sisi tutakukataza. Mimi nitakukataza. Kama baba hawezi kukataza hiyo nonsense, mimi mwenyewe nakuambia wacha ujinga na wacha ushenzi. Mwanaume anakufa siku moja. Chukua hao vijana ambao unasema kila wakati uko nao, kuja wanipige. Na vizuri uliniambia na ukaambia pia Omoshi wana hawa ulimwambia. Vizuri ulitangaza msimamo yako ya kwamba wewe umepanga vijana wa kudili na mimi. Na mimi nimejipanga kudili na wewe. Mimi sina vijana, mimi na mikono yangu nimepanga kudili na wewe. Mimi siogopi. Mimi sitegemei vijana kwa sababu najua hao vijana wanatumika kwa sababu hawana kitu. Bure hawawezi tumika. Wanatumika kwa sababu umewabaia pombe, umewabaia sigara, ndio wanatumika vibaya. Lakini bure hawawezi. Juu kwa sababu uko na pesa ya kuharibu, pea hao vijana wakuja waniface. Na mimi nionane na wewe one on one. Na dunia mzima inajua. Uliongea. Wakati ulikuwa kule Jacaranda ulinitusi, mimi sikuongea. Ukatusi Salasya, ukatusi Wajackoyah, ukatusi PK nani Mheshimiwa Eugene Wamalwa, venye mimi navaa uniform ya Eugene na sijalipwa pesa. Inafaa DAP nilipe pesa mingi sana. Eugene akaazimio, Wajackoyah akaazimio. Sasa zile navaanga ODM, uniform ya ODM imeandikwa R. Mbona uongeangi? Mbona uongeangi Gaucho? Tuheshimiane. Sitaki kuongea kupita hapo, lakini ile kitu mimi nasema respect ni kitu ya maana sana. If you cannot respect me, if you cannot respect me, na mimi sitakurespect. Na hiyo ghetto yako president, na hiyo kiti wananchi wamesema nichukue, you are iko vacant. Sasa hii kiti ya ghetto president iko vacant. We uko UDA, enda UDA, wacha kusumbua watu na masimu. Pack and go UDA. Hakuna mtu amekushika Azimio. Msichana mwingine ulimweka hapo, sijui ni msichana yako ama ni nani, anasema ati kwa nini ODM Azimio anapangia Gaucho? Nani anaweza pangia Gaucho kupigwa? Wewe mwenyewe ndio unatusi watu makateli, unatusi viongozi wa Azimio makateli, unatusi wabunge makateli, unatusi MCA makateli, na ndio unataka hao MCA wakutambue. Wanakutambua kateli anatambuanga mtu. Kateli siku gani ametambua mtu? Wewe mwenyewe ndio umeleta hii shida. Kile ukisimama ni kutusi viongozi wa Azimio. Mimi ushainiona nikitusi vinara wa Azimio? Ushainiona hata nikitusi wabunge?
Ushainiona mimi nikitusi ma MCA? Respect. Heshimu wabunge, wabunge wa kuheshimu. Heshimu ma MCA, ma MCA wa kuheshimu. Heshimu hao magavana, magavana wa kuheshimu. Heshimu ma principal wa Azimio wa kuheshimu. Mimi niko loyal. Sina grudge na mtu yoyote. Mimi niko na grudge na wale wabunge ambao wamesaliti baba. Jalango alikuwa saidi hii, Jalango alikuwa hivi. Venye unafanya hivi vituko. Jalango alikuwa hivi. Comedian, from comedian mpaka MP. Alifanya nini? Alisaliti baba. Kwa hivyo tumeshajua watu wa Nyanza, nyinyi watu wa Nyanza. Jalango alikuwa hivi. Watu wengi wabunge wa Nyanza wamesaliti baba. Sasa Gaucho, unataka pia mimi unifuruge nitoke kusupport baba ama nitoke Azimio? Utangojea ng'oo, auoni ng'oo. Wewe ndio utatoka, utaniacha hapo. Kama hujaiona mtu ujenge nyumba na ufukuzwe, mimi nitakufukuza Azimio. Si Raila, ni mimi nitakutoa Azimio mbio juzi. Utakimbia mpaka usahau miguu nyuma. Na ndio maana mimi nilisema wale watu ambao hawana nywele kwa kichwa wanakuanga wajinga number one. Useless. Wakina Chebukati. Sijui anangojea nini kukufa hii Kenya. Useless people. Usinitreat kama mimi mtoto wako. Mimi niko na ndevu bwana. Naitwa baba, nimeoa. Niko na familia. Kila time mumeona nikiwa nyumbani nikiwa na familia yangu yote. Wewe unatembeanga kimanisolo na miaka imeenda. Acha kuniletea hiyo pumbavu yako hiyo. Mimi nafikiria Kenya wanaserve namna gani? Nafikiria familia ikule namna gani? Wewe unafikiria ile pesa ya kupata utumie vijana wapige mtu. Sasa ile mimi natumia nafikiria wananchi wanakula namna gani? Bibi yangu anakula namna gani? Mtoto anasoma namna gani? Wewe unafikiria upate pesa upewe vijana wanipige. Na mimi nafikiria kusomesha mtoto. Nafikiria venye familia inakula. Mimi na wewe hatufanani. Nimeoa, niko na bibi na mtoto. Mimi sijui kama wewe umeoa, sijui kama uko na mtoto. Mimi sijui na I don't care. Mimi wangu watu wameona. Wewe nani ameona wako? I don't care. Don't be a stupid. Thank you.